Moja ambalo tutafanya kwa ukaribu sana na ningehitaji tuifanye kama case study na Dr. Singida mnalima alizeti na Dodoma hapa watu wanalima alizeti. Sasa habari ya mawaziri wetu wanaenda bandarini kusubiria meli ilete mafuta, yenyewe ni habari ya kwenda na TV wakati sio kama mafuta tunayachimba ardhini. Nadhani mikoa miwili tunaweza tuka pilot, kwa sababu yale mafuta ya tani 500,000 tunazo import Tanzania, mahitaji yake ni sawa na wakulima wa Singida peke yake, pengine na sehemu ya Dodoma. Sasa jambo la kufanya maombi, tunampa Mungu kazi nyingine sasa. Mungu naye atusaidie meli zifike salama ili mafuta ya kula yapakuliwe. Baada tuombee kule Wahindi kule waweze kupona, tunaombea wapone ili meli zao zituletee mafuta ya kula ambayo tunaweza tukazalisha hapa. Ili hapana, nadhani kwamba Benwes wewe ukiwa Singida, nadhani hili tuliwekee dhamira kabisa kwamba ni kwa nini tusicommercialize kilimo cha zao la alizeti kwenye baadhi ya maeneo yetu kwenye mkoa, wakafanya kabisa commercial farming. Hii tukimwambia mtu bana Mount Meru tunataka sisi tuhakikishe kwamba tutasupply alizeti za kutosha, zalisha mafuta, ana assurance ya malighafi. Tukimwambia mwekezaji wa Dodoma hapa na hivi viwanda vidogo vidogo vilivyoko hapa, watu wazalishe. Mimi kwangu naona kama ni aibu kuona kama issue ya mafuta ya kula ni jambo kubwa wakati tunayazalisha sisi na hatuyachimbi kwamba ni gesi tunahitaji feasibility kubwa. Sasa siwezi kulalamika wala kuwashangaa wale mawaziri kwa sababu sisi tuna maeneo yetu ya kuhakikisha kwamba wananchi wanafanya. Kama ni mbegu nzuri, tutafute namna ya kupata hizo mbegu bora. Kama ni importation ya mbegu, tutafute kabisa kwamba tuna import. Lakini mimi passion yangu ni kuona kwamba value addition kwenye baadhi ya vitu vya kilimo vilivyoko ndani ya uwezo wetu tuvifanye, na kakangu huko hapa tu pilot. Nadhani tukipilot sisi wanaweza wakafanya na maeneo mengine. Sasa Mungu ametupa akili sio za kupitishana. Mnafikiria hivi vitu vilivyokaa hapa, tuna hili kitu wetu tukafanya. Tuna pilot tunafanya. Sio ile hapa ni wachimbe mkwara, unajua alinipigia Makota asubuhi, oh mkuu, unajua nimeharibikiwa. Nikamwambia Makota, wewe njoo pole pole, sisi huku tupo, tutakuwakilisha. Wewe njoo pole pole tu, usije ukapata pressure huku. Sasa huyu RC asinione kwamba mimi sija. No, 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 no. Mimi sio mtu wa hivyo. Mimi miaka yote wanaenda kula pale pizzeria. Maenga na driver anakuja pale na mke wake. Hana polisi, hana mfungulia mlango, mtu tu DC, bodyguard wanne. Huyu atafikiria maendeleo ya wapi? Kwa mtu akija pale ofisini, mtu mwenye majibu sahihi ni mimi. Na nasema kwa sababu wakati mwingine wanaotusaidia anaweza kaashumu kwamba na yeye ni RC. Hizi ofisi za umma zinachukiwa kwa sababu ya vitu vingi. Kwa sababu zina mabosi wengi, PS bosi, msaidizi wa RC bosi, dereva bosi.